Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena ndugu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa muda mwingine ambao Mungu ametupatia ili tuweze kujibu maswali ya wasikilizaji wetu. Japo kuwa maswali mengi hayatoki katika masomo tunayofundisha. Masomo tunayofundisha hayaleti maswali, yanaleta maswali mengine nje ya masomo yetu. Kwa hiyo najitahidi kujibu kwa vile ninavyoweza kufahamu na kuelewa, lakini yale yanayotokana na masomo niliyofundisha ninaweza nikayajibu kwa uzuri zaidi kuliko yale yanayotoka nje, kwa sababu ya watu, shida za kutokuelewa, changamoto zinazotokea katika maandiko wanapojisomea. Hatukatai kujibu, nahitaji msaada wa Mungu kuyajibu kama inavyopaswa. Tunaanza na swali la ndugu yetu anaitwa Felix Maria kutoka Morogoro. Yeye ameuliza, hao wanaomtangulia Yesu ni akina nani? Hakutoa andiko, lakini hao wanaomtangulia Yesu tunaopata katika kitabu cha Yohana sura ya 10. Injili ya Yohana sura ya 10. Na mstari wenyewe unaozungumza hao walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Sasa swali linasema hao waliomtangulia Yesu, wevi na wanyang'anyi, ni akina nani? Huo mstari unapatikana, maneno haya yanapatikana mstari wa 8, sura ya 10 mstari wa 8 unasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Je, hawa waliomtangulia Yesu ni akina nani? Tukifuata mtiririko wa habari hii, inaanzia tangu juu, mstari wa kwanza. Unasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Mstari wa 8 wakati anasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, ule mstari wa kwanza unasema ni yule asiyeingia kwenye mlango, anakwea penginepo, anapita njia nyingine nje ya mlango, huyo ni mwivi na mnyang'anyi. Tayari tunapata jibu kwamba hawa wamemtangulia Yesu. Tunaendelea. Mstari wa pili unasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Tuangalie mstari wa 4 tena. Unasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Yesu anapowaongoza kondoo wake anawatangulia, kondoo wanakuwa nyuma. Sasa kuna watu hawataki kuwa nyuma ya Yesu, wanataka kutangulia, wakati Yesu ndiye anayepaswa kutangulia, kondoo wawe nyuma. Lakini katika kazi hiyo Yesu anapowatangulia kondoo, kuna kondoo wengine hawataki kumfuata Yesu nyuma yake, wanataka watangulie mbele. Hao ni wevi na wanyang'anyi. Tumepata maana ile mstari wa kwanza anasema wanakwea penginepo, hawapiti katika mlango. Mlango upo, lakini wameingia katika zizi kwa kupitia mlango mwingine, kwa kupitia nje ya mlango, na mlango ni Yesu. Kuna watu wameingia katika ufalme wa Mungu hawajapitia kwa Yesu, wamepitia penginepo. Ukisoma kitabu cha Yuda inasema kuna watu wamejiingiza kwa siri Katika Yuda tunasoma hivyo. Kuna watu ndani ya kanisa wanajiingiza kwa siri, hawajaingia kwa utaratibu, hawajaingia kwa kupitia Yesu, kwa sababu unapopitia kwenye mlango wa Yesu, Yesu ndiye anayekufungulia, Yesu ndiye anayekukagua, Yesu ndiye anayekusafisha, Yesu ndiye anayekupa mavazi ya kuvaa. Tunasoma mfano wa Yesu katika Mathayo 22, wakati mfalme alipoandaa sherehe au karamu kwa ajili ya mwanaye. Ndani ya karamu ilionekana kuna mtu hajavaa vazi la harusi, na aliulizwa, uliingiaje? Unadhani aliingiaje? Na wengine wote wana mavazi ya harusi. Ina maana walipita mlangoni, yeye aliingia ndani bila kupita mlangoni. Angepita mlangoni, angekuwa amekaguliwa, angekuwa ameonekana mlangoni. Kuna watu wanaingia penginepo, kuna watu wamejiingiza kwa siri, sio kwa njia ya utumishi wa Yesu Kristo, wana ajenda zao. Hao wametangulia, wamemtangulia Yesu. Hata utaona katika kanisa kuna watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Unasema hivi, huyu ni Yesu kweli? Huyu ni Mungu kweli? Hii ndio Biblia kweli? Huu ndio Ukristo kweli? Kuna watu wametangulia, hawakupita kwenye mlango. Maana kwenye mlango ndiko tunakopewa mwongozo wa Yesu Kristo kuifanya kazi ya Mungu. Lakini kuna watu hawajapita pale. Ni sawa sana mtu ameingia kazini hajapita kwenye mafunzo, anaenda kufanya vitu vya kwake, sio vile alivyopewa kwenye mafunzo. Hata waandishi wa habari wanapewa maadili na watu gani, madaktari na watu wengine wanapewa maadili. Kuna mtu amejiingiza bila kupita kwenye mlango, hana maadili. Hao ndio waliomtangulia Yesu. Ni wevi hao, msiwasikilize hao. Kwa upande mwingine, mwivi na mnyang'anyi pia anajulikana ni shetani, na hawa wevi wanaotangulia ni mawakala wa shetani, kwa sababu shetani mwenyewe ni mwivi na mnyang'anyi. Tunasoma hivyo katika mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Shetani ni mwizi, kazi yake ni kuchinja na kuharibu, pamoja na wafuasi wake ambao wanaingia katika kazi ya Mungu wakiwa na ajenda yao. Hawapiti mlangoni, hawapiti katika mlango wa Yesu, wanakwea penginepo, wanamtangulia. Wakati Yesu ndiye mtangulizi, sisi tunamfuata. Kuna watu wanamtangulia Yesu, wana mambo yao, wana ajenda zao, wana mafundisho yao, wanatafuta faida zao. Na kwa watu tuliopo duniani wengi hawazitambui ajenda za asili zinazofanyika ndani ya makanisa. Kwa hiyo wanafuata tu, lakini Mungu anatupa hekima ya kutambua kwamba huu ni uongo. Mungu atusaidie. Swali lako, hao waliomtangulia Yesu ni akina nani? Tumekwisha kuona ile Biblia inajieleza pale katika maandiko niliyosoma. Ukisoma mtiririko toka mstari wa kwanza mpaka wa 10 unapata picha hii. Kuna watu wanaomtangulia Yesu. Swali la pili ni la ndugu Sabato Talimo. Sabato Talimo nadhani kutoka Sumbawanga. Yeye ameuliza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu na mstari wa 14. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mstari wa 14 unasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa ndugu, maswali ya ndugu Sabato Tarimo ni haya. Je, kutokana na maneno haya ina maana kwamba wanyama wote wakati huo waliongea, walikuwa wanaongea, au ni nyoka tu peke yake ndiye alikuwa anaongea? Kwa sababu tunaona Hawa anazungumza na nyoka. Hatujasoma, huu ni mwanzo wa Biblia. Kwa hiyo hakuna reference, hakuna rejea za nyuma, kwa sababu hizi ni sura za mwanzo. Kuna maandiko mengine tunaposoma yanatupa rejea. Mwanzo haitupi rejea. Lakini Biblia haionyeshi kwamba wanyama walikuwa wanaongea, haionyeshi kabisa. Naamini walikuwa hawaongei. Sasa kama ni nyoka tu, kwa nini nyoka aongee? Kwa nini nyoka aongee? Maana swali linalofuata linasema, je, uwezo wa nyoka wa kuongea uliondoka baada ya laana? Kwamba huko nyuma alikuwa anaongea alafu baadaye akaacha kuongea. Nyoka ni mnyama, na Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine. Nyoka siye aliyekuwa amemdanganya Hawa. Nyoka alikuwa wakala wa shetani. Shetani ni roho. Shetani hawezi kuongea ukamsikia mkazungumza naye, kwa kuwa ni roho. Huwezi kumuona shetani, lazima atumie kitu kingine. Leo shetani anapofanya kazi, sio yeye anayezungumza, anatumia watu, anaweza kutumia kitu kingine chochote. Lazima awe na wakala, kwa sababu yeye mwenyewe huwezi kumuona wala huwezi kuzungumza naye. Hata Mungu haonekani kwa macho ukamuona ukazungumza naye. Shetani anatumia mawakala. Wakati huo kungekuwa na watu, shetani angetumia watu kumdanganya Hawa. Sasa hakukuwa na kiumbe kingine chochote cha kuweza kumwendea Hawa, kukitumia kama wakala wake. Alimtumia nyoka. Sio nyoka ambaye alikuwa ndiye shetani. Shetani aliingia ndani ya nyoka. Kwa hiyo aliyekuwa anazungumza alikuwa ni shetani ndani ya nyoka. Alitumia. Hata Mungu amewahi kutumia wanyama kuongea. Amewahi kumtumia punda. Sio punda aliyekuwa anaongea, ni Mungu aliongea ndani ya punda kwa sababu maalum. Ni shetani aliyeongea ndani ya nyoka. Kwa hiyo kutokana na maelezo haya hatuamini kwamba wanyama walikuwa wanaongea. Wanyama walikuwa wanaongea. Swali linalosema, je, uwezo wa nyoka wa kuongea uliondoka baada ya laana? Hatuamini kwamba nyoka alikuwa anaongea, lakini aliongea kwa wakati maalum, kwa sababu maalum, kwa kutumiwa na shetani. Swali lingine la ndugu Sabato Tarimo linasema, je, hapo mwanzo nyoka walikuwa na miguu? Maana katika mstari wa 14 unasema Bwana akamwambia, kwa kuwa umefanya hivi umelaaniwa kuliko wanyama wote, kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi na mavumbi utakula. Je, ina maana nyoka alikuwa na miguu? Nimesema maandiko haya ni ya mwanzo, hatuna rejea, ndio mwanzo, wala haijatupa ufafanuzi. Lakini kutokana na neno hili, Kutokana na kauli hii ya Mungu, ni wazi kwamba nyoka alikuwa na miguu, kwa sababu anasema kuanzia sasa utatembea kwa tumbo. Kwa nini anasema hivi? Ina maana kabla ya hapo alikuwa na njia nyingine ya kutembea, sio ya tumbo, sio kwa sababu ya rejea zingine, lakini kutokana na kauli ya Mungu. Na ndugu anaeleza tena, anasema ni kwa jinsi gani nyoka wanakula mavumbi, kwa sababu yeye katika utafiti unaonyesha kwamba nyoka wanakula wadudu wadogo wadogo, wanakamata wadudu wadogo wadogo ndio wanaoliwa, ndio chakula cha nyoka. Sasa hapa Biblia inasema utakula mavumbi. Anakulaje mavumbi? Mimi sijafanya utafiti, nadhani hili tungeona zaidi watafiti wa wanyama, lakini naamini neno la Mungu haliwezi kusema uongo. Kama nyoka wanakula wadudu, basi hata mavumbi wanakula. Neno la Mungu haliwezi kusema nyoka utakula mavumbi alafu nyoka asile mavumbi. Kama anakula wadudu itakuwa ni ziada. Ninaamini hivyo, kwa sababu Mungu hawezi kusema neno hili alafu likawa hewani lisifanye kazi, kwamba nyoka hawali mavumbi wanakula wadudu. Ni kweli wanakula madudu, lakini je, mavumbi hawali? Kwa sababu mimi sijafanya uchunguzi, nisiingie ndani sana, lakini naweza nikaamini neno la Mungu kwamba pamoja na vitu vingine vyote lazima nyoka wanakula mavumbi. Ikiwa laana nyingine zote zilitekelezeka, kwa nini ya kula mavumbi isitekelezeke? Lazima ipo. Hata kama kwa mfano wanadamu waliambiwa mtakula mboga. Wanadamu tuliambiwa nini? Tuliambiwa mstari wa 29 sura ya kwanza ya Mwanzo, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha wanyama, cha mnyama wa ardhi na cha kila ndege wa angani. Chakula chetu cha kwanza kinaonekana kilitokana na mimea na matunda yenye mbegu. Mimea yenye mbegu ndio tuliagizwa, na mboga mboga. Anasema na kila ndege angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Ukiona kwenye Mwanzo tulipewa kula majani na mboga mboga na matunda ya miti ya mimea. Lakini leo je, tunakula majani? Tunaishi kwa majani? Tunakula vitu vingi. Kwa hiyo kuna mabadiliko, lakini hatujaacha kula majani, ila tumejiongezea na vitu vingine, tumejiongezea na vitu vingine. Mambo mengi yaliyotokea, mabadiliko mengi yaliyotokea, yalitokea baada ya anguko, baada ya dhambi. Mabadiliko mengi yaliweza kutokea. Na ukisoma Biblia tena baada ya gharika pia mabadiliko mengi yalitokea. Mabadiliko mengi tunayoona katika kitabu cha Mwanzo yalitokea baada ya anguko la Adamu. Kuna mabadiliko yalijitokeza. Alafu baada ya gharika ya Nuhu kuna mabadiliko makubwa pia yalijitokeza. Kwa hiyo katika mabadiliko haya vitu vingi vimejitokeza. Lakini neno la Mungu haliwezi kutanguka kwamba utakula mavumbi, naamini nyoka wanakula mavumbi. Lakini mambo mengine ni ya kisayansi, ni ya kiutafiti. Tunawachia pia watafiti wanaweza kutupa majibu mazuri zaidi. Swali linalofuata ni la ndugu yetu anaitwa Joshua, ni Dr. Joshua Meshaki kutokea Burundi. Yeye hajawa na swali hasa, lakini anasema hivi, baada ya kujibu maswali huko nyuma kutoka kitabu cha Zekaria sura ya 14 ule mstari wa 4 unaosema miguu yake Bwana itasimama juu ya mlima na mlima ukapasuka. Watu wanazungumzia ile mstari kwamba inazungumza kuja kwa Yesu mara ya pili. Nifundisha kwamba pana, Zekaria ni nabii mdogo, alikuwa anazungumzia habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, alikuwa anazungumzia habari ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza, na miguu yake kusimama juu ya mlima. Mlima ni nini? Sio mlima wa ardhi unaouona uko Yerusalemu. Kanisa la Kristo ni mlima. Miguu yake itasimama juu ya mlima, juu ya kanisa, na ule mlima unapasuka. Ukisoma pale unaona vipande viwili, kingine kinaenda mashariki, kipande kingine magharibi, kingine kusini, kingine kaskazini. Nikaeleza pande nne, namba 4 au pande nne zinaonyesha ulimwengu mzima. Na mlima kupasuka ilikuwa ni kuenea kwa kanisa, kuenea kwa injili katika dunia. Ndio maana ya kupasuka. Miguu imesimama, kanisa ikapasuka. Tunaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu alisimama katika kanisa. Pamoja na dhiki, watu walitawanyika. Kadiri walivyoendelea kutawanyika kutokana na adha, ndivyo kanisa lilikuwa linaendelea kutawanyika pia, ndivyo lilikuwa linaendelea kuenea. Kila akina Filipo wanakimbilia huko Samaria, na injili inahubiriwa huko, na makanisa yanafunguliwa huko. Kwa hiyo nilifundisha hivyo. Sasa ndugu yetu Dr. Meshak, Joshua Meshak kutoka Burundi anasema huo mstari wa 4 ameuelewa, lakini hiyo mstari mingine kuanzia wa 5 na kuendelea inahusu nini? Kabla sijajaribu kufafanua kidogo, niseme hivi: katika Biblia au katika sura tunaangalia hoja kubwa, tunaangalia hoja zinazobeba au katika kila sura kuna hoja inayobeba hiyo sura. Kitabu kina hoja zinazobeba, lakini ukitaka kuelewa kila kitu utapotea. Hata mtu akitoa hotuba yake ya masaa mawili matatu, huwezi kushika kila neno, labda uwe umerekodi. Hata ukirekodi ukasikiliza, hutashika yote. Utashika zile pointi za msingi. Katika sura hii ya 14 ya Zakaria, hoja kubwa ni kwamba Zakaria alitabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza. Ndio hoja kubwa. Vitu vingine vingi ukivifuatia kila kimoja hutavielewa kila kimoja, hutaelewa kila kitu. Chukua hoja msingi, sura ya 14 ya Malaki ya Zakaria inahusu ujio wa Yesu mara ya kwanza. Kwanza ni kufanua kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, tazama siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yako. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, na wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Sasa anazungumza nini hapa? Huu ni unabii wa Zekaria kabla kanisa halijatawanyika katika dunia, kwamba kutakuja na uvamizi katika Yerusalemu. Mji utapigwa, watu watauawa, watu watatekwa, watu wataumizwa, watatendwa jeuri. Ni mambo yaliyotokea mwaka 70 AD katika mji wa Yerusalemu. Zekaria aliyaona haya. Na kutokana na vita hivyo, kutokana na kupigwa kwa mji na kuingiliwa kwa mji na vita hivyo vitakavyotokea, mstari wa 3 nasema hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku za vita.
Wakati wa vita hivyo, kwa kutawanywa na kupigwa na kushambuliwa kwa Wayahudi na mji wa Yerusalemu kulisababisha watumishi wa Mungu, kanisa la Kristo na mitume watawanyike, na kila mtu alikokwenda kanisa lilifunguliwa, injili ilihubiriwa, makanisa yalienea. Ndipo anaposema wakati wa vita hivyo, lakini miguu ya Bwana itakuwa imesimama juu ya mlima huo. Mlima utapasuka kwenda upande huu, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ilikosababishwa na hivi vita. Kwa hiyo kanisa lilienea. Ndio mstari wa mpaka wa 4. Sasa kuanzia mstari wa 5 hutaelewa kila kitu, lakini unaweza ukapata maana chache chache ambazo zinajijulisha. Mstari wa 5, nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwa maana bonde lile la milima litaenea hata Aseli. Hapa nazungumza ni kuenea kwa kazi ya Mungu. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi. Kuenea kwa kanisa kulisababishwa pia na kukimbia vita na mateso. Mstari wa 6 unasema, tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku. Siku hiyo haitakuwa na mwanga, siku hiyo ni ya giza, itakuwa na kiu, kiwi. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha nabii mwingine mdogo ambaye ni Sefania, alipozungumza habari ya Yuda kuvamiwa na majeshi ya Babeli, alisema hiyo siku itakuwa ya utusitusi, haitakuwa na mwanga. Kutokuwa na mwanga maana yake ni siku ya mateso, ni siku ya giza. Na hapa anasema itakuwa siku ya kiwi, yani haitakuwa na mwanga kwa sababu ni shida imeingia katika nchi. Lakini Bwana anaijua. Mstari wa 8, itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu, nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki na nusu yake upande wa bahari ya magharibi. Wakati wa hali na wakati wa baridi itakuwa hivi. Wakati huo maji yaliyo hai yatatoka Yerusalemu. Maji yaliyo hai ni nini? Ni neno. Yesu anasema njoni kwangu munywe maji yaliyo hai. Anamwambia mwanamke kwamba ungejua ningekupa maji yaliyo hai. Mwanamke yule alipohitaji alipewa maji yaliyo hai. Yale maji yaliyopewa yule mwanamke Msamaria ilikuwa nini? Ilikuwa ni ujumbe wa neno la Mungu. Anasema njoni kwangu munywe maji. Tumekwenda kwake, tumekunywa maji, tumeondokewa na kiu. Maji ni nini? Maji ni neno, ni ujumbe wa Mungu kwetu. Na wakati huo kutakuwa na maji yaliyo hai katika Yerusalemu. Haya maji yanayosemwa nini? Ni Injili na wokovu ulioendelea katika Yerusalemu na neno lililohubiriwa katika Yerusalemu. Mstari wa 9, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Yesu alianza kuwa mfalme wa dunia yote lini? Wengine wanaochukua kitabu cha Zakaria kwamba kinatabiri mwisho wa dunia wanasema ndipo Bwana atakapokuwa mfalme wa dunia yote. Lakini hapana, Yesu hatakuwa Bwana wakati huo. Yesu ni Bwana sasa, na ubwana wake na utawala wake ulianza lini? Ulianza tangu alipokuja kufa msalabani na kumiliki nchi. Utawala wake ndipo ulipoanza. Ni Bwana mpaka sasa, na jina lake ni moja. Alikuja kulitangaza jina lake Yesu Kristo katika dunia, ni moja tu. Watu wamechanganyikiwa unaposoma habari ya jina la Baba, Mwana na Roho. Watu wanafikiri kuna majina mengi.
Jina la Baba ni nani aliyolileta Yesu? Ni Yesu. Jina la Mwana ni nani? Jina la Mwana ni Yesu. Jina la Roho, jina la Roho ni Yesu. Ni jina moja tu, na Mungu ni mmoja tu tangu wakati huo wa ukombozi. Ndio maana katika Yohana, Injili ya Yohana 17 anasema nimekuja kuwadhihirishia jina lako, nao wamelishika. Jina alilokuja kulidhihirisha Yesu ni jina gani? Ni jina la Yesu moja. Petro katika kitabu cha Matendo anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tuliopewa wanadamu, ni jina moja tu la Yesu. Tangu wakati huo ni Yesu. Ukienda mstari wa 12, na hii ndio tauni ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Kuna maasi, maafa yaliyojitokeza. Siwezi kuenda kila mstari. Nasema kuna vitu vingine katika habari unachambua, unakuta mambo yanayoeleweka. Ukitaka kuelewa kila mstari utajikuta unachanganyikiwa. Tambua hoja kubwa ya sura hii inahusu nini. Kwa mfano nisome mstari wa 16, unasema hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana Yerusalemu watakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani, jamaa zote za dunia, asiyekwenda Yerusalemu ili kumwabudu Mungu, kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitakunya kwao. Yerusalemu ni nini? Watu unaposoma Yerusalemu wanaangalia mji uliojengwa na mikono ya watu uliopo pale Uyahudi, makao makuu ya Israeli. Wanadhani ndio Yesu alikuwa anazungumza pale. Hapana, unabii unapozungumza Yerusalemu hauzungumzii ule mji uliojengwa na watu, unazungumzia Yerusalemu mpya ambalo ni kanisa ambalo limewekwa duniani watu wamwabudu. Watu wote wasiende kumwabudu, mvua haitanyesha kwao. Mvua inayosemwa katika Biblia ni nini? Ni mvua hii inayotoka mbinguni na maji. Mvua ni baraka za Mungu. Tunahitaji mvua ya Bwana inyeshe kwetu, sio mvua hii inayonyesha kuotesha mimea. Hapana. Watu wasioabudu Yerusalemu. Yerusalemu ni kanisa, ndio mji wa Mungu. Mvua kwao haitanyesha, baraka hawataziona. Sitaeleza kila mstari, lakini ukishasema huu nabii huu ni wa siku za mwisho, umeshapotea. Huyu nabii mdogo alitabiri ujio wa Yesu wa mara ya kwanza, sio wa mara ya pili. Hapana. Hapo ndipo tunapoachana katika kufasiri Biblia. Mungu akusaidie ndugu yangu Dr. Joshua Meshaki. Nimekujibu kwa ufupi, siwezi kufafanua kila mstari, lakini ndivyo ilivyo. Nina swali la mwisho. Tuna mama yetu anaitwa Grace Shayo, nadhani kutokea Kilimanjaro. Yeye ametatanishwa. Nadhani katika kufuatilia mafundisho yetu kwenye grupu letu, kuna watu wamemchanganya, wanamwambia hii logo ya grupu letu la Mwalusambo International Ministry, hii logo ni ya Freemason. Kwa hiyo na yeye pamoja na uzuri wote, pamoja na mafundisho yote yakamchanganya. Kumbe anasikiliza watu wa Freemason. Mbona sasa mambo nayaelewa, lakini kwa nini wawe Freemason? Ikamchanganya mpaka ameuliza tutoe ufafanuzi. Nimejaribu kumfafanulia inbox, lakini nimeona niliweke hata hapa hadharani. Inawezekana wapo wengine pia wengi ambao wanachanganyikiwa na hii logo. Unajua logo zina maana yake. Huwezi kufanya kitu ambacho hakihusiani. Huduma yetu ya Mwalusambo International Ministry inashughulika na ufalme wa Mungu.
Ndio hasa kiini cha huduma hii. Tunafundisha, tunaandika vitabu vya ufalme, tunaendesha semina za ufalme wa Mungu na kuhubiri Injili na kutoa ushauri na chuo cha Biblia kwa njia ya mtandao. Wale wanaosoma chuo chetu kinaitwa KTBC, maana yake ni The Kingdom Truth Bible College, ukweli wa ufalme. Chuo chetu ni chuo cha ukweli wa ufalme wa Mungu. Tunajaribu kufunua ukweli katika ufalme wa Mungu. Ndio maono yetu na ndio huduma yetu. Hatutaki kuficha, tunataka pale panapoleta utata ambapo watu hapaelewi au pameelekezwa vibaya, tunajaribu kuweka wazi ili watu wawe na ukweli katika ufalme wa Mungu. Sasa kama unashughulikia ufalme, huwezi kuweka nembo isiyolingana na ufalme. Kama tungekuwa tunafanya biashara, basi kuna logo zinazoashiria biashara. Watu wa Freemason wao wanashughulika na mambo ya fedha na umiliki na utawala wa kigiza na nini, nao wana ishara zao zinaonyesha huko. Sisi ukisoma katika Biblia, ufalme wa Mungu una ishara zake. Una ishara zake katika Biblia. Ni taji. Taji. Ufalme unakuwa na taji katika maandiko kuonyesha ni ufalme. Ufalme unakuwa katika Biblia, Agano la Kale hasa lilikuwa na alama, linaonyesha alama ya ufalme ni zambarau. Wafalme wote walivaa mavazi ya zambarau. Hata Yesu alipojiita yeye ni mfalme, katika kumdhihaki walimtafutia vazi la zambarau. Zambarau ni ishara wafalme, ishara ya ufalme. Ndio maana ukiangalia katika logo yetu ina rangi ya zambarau, alafu katikati imewekewa taji au crown kuonyesha tunashughulika na ufalme. Ufalme gani? Sio wa dunia, ufalme wa Mungu. Sasa ufalme na taji na rangi ya zambarau vinahusianaje na Freemason? Wale wanaotaka kupotosha ukweli usiwasikilize. Na mshukuru huyu aliyeleta swali lake, tutoe ufafanuzi, ingawa tumemfafanulia yeye mwenyewe binafsi, lakini nimeona linaweza likawasumbua na watu wengine, nilitoe hata hadharani. Kuna watu ambao ni wapingaji tu. Namshukuru huyo mama ambaye aliweza kuleta swali lake na tumepata nafasi ya kulifafanua. Kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu. Ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni maswali. Kuna maswali mengine, ambayo tunayapata hata kwa YouTube. Hatufuatilii sana YouTube kwa sababu kuna vitu vingi, lakini kuna watu wanauliza. Mara chache tunafuatilia maswali huko YouTube, lakini haya, niseme wazi kwamba sio mara nyingi tunafuatilia maswali YouTube, ingawa huko pia tunayaona wakati mwingine, na wengine hawaonyeshi kwamba wanataka kujifunza, wanaonyesha kwamba wana upinzani tu. Kwa hiyo huwa tunaachilia yale ambayo tunaona kwamba yanafaa, tunaweza kuyachukua hata huko. Lakini kwa maswali ya leo ni haya. Nimekuwa tukiona kuna udanganyifu huko mwingi sana, mwingi sana. Naomba tujihadhari, fuatilia neno la Mungu, fuatilia neno la Kristo. Watu wanafundisha vitu vya ajabu sana huko huko kwenye mtandao, wanachanganya. Kuna wahubiri wengi wanahubiri huko, wamejitosa huko. Sasa sikiliza ujue na ukweli.
Kuna mafundisho ya ajabu, hata ukisikiliza mengine mpaka nashangaa, nasema Mungu tuhurumie. Kwa watu wajinga wasiojua maandiko watapotezwa huko kwenye mitandao, wanapotezwa huko kwenye mitandao. Na mara nyingi watu wanaofundisha huko wanatumia fedha, wana makundi. Sisi ndugu yangu nikwambie, tunatumia njia rahisi sana. Hatuna fedha, hatuna mtaji. Tunaomba Mungu kwa neema yake akitusaidia tutokee hadharani zaidi. Lakini sasa tuko hali ya chini, lakini mioyo yetu inauma kuwaokoa watu katika mafundisho ya udanganyifu. Wenzetu wametutangulia, wana fedha nyingi, wana uwezo mkubwa, wanakusanya, lakini vitu vinavyofanyika huko ni vya ajabu kabisa. Ni vya ajabu kabisa. Nimesikia moja anafundisha kwenye YouTube, nimeona yuko kwenye mkutano mkubwa sana. Ameulizwa swali la Kaini kwamba Kaini wakati hawako watu, Kaini alipata wapi mke? Hili swali nimeulizwa zaidi ya mara tatu mara nne, nalijibu hapa kiukweli wa Biblia, nimelijibu katika somo hili. Yeye nikamsikia kwa sababu yuko mbele ya maelfu anawajibu watu. Anasema anaupotosha mstari kidogo tu, anawasomea kujibu swala la Edeni la Kaini alipata wapi mke. Amejibu kupitia andiko la Mwanzo 1:26 linalosema Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa mnaona Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana kulikuwa na watu ambao hawakuwa mfano wa Mungu, walikuwepo. Anaposema tufanye kwa mfano wetu, manake tufanye mtu ambaye hafanani na hawa waliopo, ila tufanye. Anageuza hapa hapa na watu wanashangilia. Wakati sura hii ya kwanza anaposema na tufanye, lilikuwa ni wazo, alikuwa bado hajaanza kuumba. Ukisoma mstari ule wa kwanza pale juu, anasema dunia ilikuwa utupu, haina kitu. Nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, imejaa giza, haina kitu chochote. Yesu anapoanza kuumba, ameumba vitu vyote katika sura ya kwanza, lakini mwanadamu hakuumbwa katika sura ya kwanza. Anatoa wazo, sasa nitaumba mwanadamu kwa mfano wetu. Huyu mwanadamu anaumbwa sura ya pili. Sasa huyu mhubiri anasema, unaona, anasema tufanye kwa mfano wetu, maanake walikuwepo na watu wengine tayari ambao hakuwaumba kwa mfano wake. Sasa huyu alikuwa anamuumba kwa mfano wake. Watu wanashangilia, wanapokea. Tujihadhari, Mungu atusaidie. Siku hizi watu wanatoza biashara. Tunamwomba Mungu, tunahitaji maombi yako, tunahitaji michango yako kama ikiwezekana, sadaka yako. Tuinuke, tutokee. Tunapenda kutokeza zaidi, tuwafikie wengi zaidi, lakini tumeanza na hali ile ile tulionayo ya chini. Wale wanaotusikiliza, tutoe kweli ya Mungu. Tuna kipindi cha hatari cha kupotezwa sana. Mungu akubariki ndugu msikilizaji. Kwa jina langu naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu kama kawaida naitaja mara nyingi ni 0754 04 15 99. Nina wasaidizi wangu wawili ambao tunafanya kazi pamoja. Namba zao ukiwapata hao watakusaidia. Moja ni 07 69 00 73 28. Namba nyingine ni 06 77 88 01 99. Tunaendelea na huduma, tuna vitabu vinapatikana vinavyoweza kujibu maswali yako mengi sana, mengi sana. Tumeandika vitabu kutokana na shida iliyoko ndani ya makanisa na maswali yanayowasumbua watu.
Tuna chuo cha Biblia kwa njia ya mtandao kinaendelea, tunakualika, tunapokea watu na utapata elimu kubwa kwa bei ndogo, kwa urahisi, ukiwa hapo nyumbani pako. Mungu akubariki sana na kukaribisha katika jina la Yesu. Kwa leo tuishie hapa. Amina.